Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kutoka taifa la Tanzania kuingia taifa la Kenya. Bwana, ni jambo moja kwanza la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni mwanga pekee ambao uliomulikwa Mandonga kaonekana kwa taifa linginewe. Kwa hiyo nikijua mimi kwa jambo hilo sijaweza kuwalalamikia Watanzania kama wamefanya kitu kibaya au wananiponda Mandonga, hapana. Nilichojua kwamba Watanzania muda huo wanaongea habari hizo na wanaposti Mandonga amepigwa. Bwana, walikuwa na jambo lao. Sio jambo lao la kitoto. Na nikaamini kabisa Watanzania kweli walikuwa na jambo lao, kwa sababu mpaka muda huo hawajalala, wanafuatilia kwenye mitandao na wakijua Mandonga yuko Kenya anawakilisha taifa la Tanzania. Lakini ili wapate chachu na ili waweze kujua, hawana TV hamna yote inayotoa habari zao za Mandonga Mtu Kazi. Lakini mwisho wa siku habari zikaja kuonekana kwenye mitandao ya simu kwamba huyu bwana tayari ashapigwa na mpaka muda huu Mandonga pambano lake limeisha. Ikiwa pambano langu mimi Kenya lilibadilika, pambano langu lilikuwa main card, yani pambano kubwa ndio lilikuwa langu mimi. Kwa hiyo Tanzania walikuwa hawajui chochote. Kwa hiyo baada ya kuona post hizo, kwangu mimi zilivunja moyo zaidi, waliniongeza morality wa kujua taifa langu la Tanzania hawajaridhika na matokeo yote. Kwa hiyo wakatengeneza matokeo kwamba Mandonga amepigwa, na mimi nikizipata hizo habari kama sijacheza pambano, ina maana nitakuwa na uchungu mara tisa nisiweze kupoteza pambano langu. Kwa hiyo nawashukuru kwa changamoto hiyo na kunipa support kiasi hicho. Cha pili, Eric Omondi. Eric Omondi naona kwa sababu yeye ni comedy. Kwa hiyo katika ukomedi wake alikosa nafasi kubwa sana Kenya. Nimuonea huruma kwa sababu Kenya alitegemea kwamba atapata nafasi ya kwenda kuchekesha katika ukumbi ule. Ila ukumbi ule ilikuwa comedy nimemaliza mwenyewe Mandonga Mtu Kazi. Nimekaba sekta zote mzee. Sijaachia pumzi hata kidogo. Hakuna msanii aliyotamba kule zaidi ya Mandonga Mtu Kazi. Kwa sababu Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Kwenye media nimesema mwenyewe, matangazo nimepiga mwenyewe na ukumbi nimeujaza mwenyewe.
Na vichekesho mwenyewe.
Na yani comedy nzima nimemaliza mwenyewe. Na nikaenda kaitangaza ngumi yangu iliyotoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu inaitwa Sugunyo. Na nikaenda kuitangaza Sugunyo kwa bidii. Huyo Daniel Wanyonyi nikamwambia wewe unaitwa Daniel Wanyonyo, baada ya kubadilisha ule mchezo. Na kweli waliona maana ya Sugunyo. Kwa hiyo naamini kabisa Monde alikuwa na nafasi kwa Mandonga Mtu Kazi. Yeye aendelee kuchekesha comedy kwa watu ambao wasiojua comedy. Ila kwa Mandonga, bwana yeye anapotea dakika 90 tu.
Sawa, Mandonga, uli take attention kubwa sana. Tulijua labda ukubwa wa Mandonga ni Tanzania tu, lakini tumegundua ni huenda ikawa ni Afrika nzima, kwa sababu tunajua mataifa mengine Kiswahili labda hawajui na nini. Hii kwako unaitumiaje kama fursa? Hilo la kwanza. La pili, pia nimeona Eric Omondi ameongezea pale, kwa sababu ulisema unarudi mwezi wa 4, si ndio? Kenya. Amesema angalia sana usitumike. Na tuliona pia Salamu ameingizia hicho kitu. Mandonga usisindikize watu kwenye utajiri. Kuna namna yoyote Mandonga unahisi unatumika, labda haupati kile ambacho unastahili kwa ukubwa wako na jina lako?
Bwana, juu ya hili kuhusiana na huyo bwana Salamu, mimi nilishambadilisha jina kumuita Salama, sio Salamu tena. Yaani akaa akijua Mandonga Mtu Kazi alishambadilisha jina, kwa sababu mimi hapa ni mzee wa slogan wa Tanzania kubadilisha majina watu ambao wanakuja kichwa kichwa. Kwa nini nasema hivyo? Nikiamaanisha kitu hichi kimoja. Wanasema funika kombe mwanadamu apite. Bwana Mandonga Mtu Kazi, leo ndo natoa kinyongo changu kutoka kwenye nafsi. Bwana, mimi naomba Diamond Platnumz, Simba, kokote aliko anaposikia habari zangu mimi, mimi naomba tuonane na shida naye, nionane naye face to face. Naweza nikaongea naye mengi na naamini moyo wangu utakuwa umeridhika nikikutana na Diamond Platnumz. Sio watu kwa namna hiyo. Hao watu watakaonigombanisha mimi na Simba na kutengeneza chuki juu ya Karim Mandonga na Diamond Platnumz. Mimi ni shabiki wa Diamond kindaki ndaki. Na Diamond kasema mwanangu, mimi ni shabiki wako na kupenda hamna mfano. Bwana, mimi nina shida ya kuonana na Diamond Platnumz. Sina lingine tena la kusema. Zaidi nikutana na Diamond, naamini vitu vingi nitaweza kukaa nikaongea naye na dukuduku langu nikalitoa moyoni kwangu baada ya kukutana na Simba.
Sawa. Kwa alichozungumza Eric Omondi, uhakikisha unalipwa thamani yako. Alizungumzia kwenye interview, alizungumza Mandonga, umejaza KCC, hakuna mtu yote ashaye kuijaza ule ukumbi wa Nairobi. Wanahisi kama thamani ambayo ulitumia kwenye kupiga promo, labda mahela ambazo ulipo kutokana na pambano hazikukidhi ukubwa ambao uliufanya wa promotion pamoja na the way ulivyo take over. Pambano likubwa halikuwa la kwako, lakini kutokana na tension uliotengeneza watu wakaamini Mandonga akipigana mapema watu wote wataondoka. Kwa tufanye nini? Mandonga wewe wa mwisho. Ule ukubwa ni heshima kubwa sana mzee wangu. Unahisi kinacholipwa kwa Mandonga kwa mapambano ambayo unapigana, Eric Omondi alikuwa anauliza hicho, kina deserve, yani unastahili kile ambacho kinalipwa au unahisi kuna namna ifanyike?
Yaani kaa ukijua wanasema hivi, wabaya watu paka anatumwa mzee. Kwa nini nasema hivyo wabaya watu paka anatumwa? Siku zote paka hawezi kufuata wewe akaongea na wewe. Ila yupo mtu anaweza kufuata wewe na akaongea na wewe. Ila kwa Mandonga Mtu Kazi, hilo swala watu wametafuta sana.
Yaani yule wametafuta sana mpenyo wa kupita, wanakuta beli ya kali. Bwana, walinzi wa Mandonga tuko tagi dogo sana. Mimi na management ndogo, na management yangu ina watu wanne tu, nikiwa na kocha wangu humo humo katika hao watu wanne. Lakini bwana, hao wakitumwa bwana, zaidi ya siafu ni shida. Kwa sababu gani mpaka nakwambia hivyo? Watu wanataka wajue siri ya Mandonga Mtukazi. Kwa sababu Eric Omondi kataka ajue Mandonga anafaidika na nini au anaathirika na nini. Tukirudi kwa Salama, sio Salamu, Salama anataka ajue siri nyingi za Diamond. Alimlipa vipi Mandonga? Kwa hiyo hawezi kujua siri kamwe, mpaka anaenda kaburini hawezi kujua kama Mandonga na Diamond Platnumz alikuwa na mikataba naye gani au alilipwa kiasi gani. Japo yeye wanasema huwezi kumuona Diamond bila huyo Salama, lakini sio kweli. Mimi nilimuona Diamond Platnumz kama hivi nilivyokuagiza ujumbe kwamba na shida kuonana na Simba, na naamini akipata ujumbe huu mimi atanita, nitaonana naye face to face. Na huyu naye Eric Omondi anataka kujua Mandonga kule Kenya kaokota kiasi gani maokoto. Bwana, hiyo hawezi kupata nafasi hiyo kwa sababu nafasi yake yenyewe tushaikanyagia. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi, niliporudi Tanzania nikaendelea kupata bata, good time ya kwenda mbele. Nikakutana na bosi wangu Dick Sound, akanipa gari ya kutembelea mzee. Na hiyo gari sio poa, imetiwa limu, imetiwa sound kali, mambo yote hatari hatari yani. Sawa, yani sijapoa tena siku mbili tu.
Kimenyoka.
Nikakutana na bosi mmoja anaitwa Mo Green. Sawa bwana, amenigia chuma moja hiyo hapo ya kutembelea hiyo.
Habari.
Subaru hiyo, habari ya mjini. Sasa leo nitamfananisha mimi na huyo Mondi sijui nani kwa muda mfupi. Mimi ni star muda mchache mzee, ambao muda mfupi sana. Mpaka sasa hivi nikwambia ni star na miezi 7. Sina wakati mkubwa, mwezi wa 7 ambao mpaka tarehe 8 ndakuwa na miezi 7.
Zunguka mwaka.
Na miezi 7 mwaka siujui. Kama ukijua ni star wa kigeni yani. Mandonga Mtukazi. Na nimepata ustar katika hali ambayo ya kuchekesha sana. Napigwa ndo nakuwa star. Ushai kuona hiyo?
Hajawahi kutoka.
Yaani star wa kwanza anapigwa ndo anakuwa star. Ushaelewa?
Mandonga, lakini pia watu wanadai kwamba ustaa wako huu ambao pia umepata ndani ya muda mchache, una maisha yako ya ustaa ni ya muda mchache sana. Yaani wewe utakuwa kama wale ambao pia walikujaga wale, irudiwe irudiwe, unakumbuka wale walikuja na staili hiyo, upepo wao ukaisha.
Kuja na upepo.
Wanasema maisha yako ya ustaa pia na wewe ni mafupi sana.
Wewe unasemaje?
Mimi ustar wangu usinifananishe na 900 inapendeza. Ustar wangu mimi usinifananishe na Liquid. Ustar wangu mimi, ustar wangu usifananishe na Pierre. Bwana Mandonga Mtukazi, mimi nina fani yangu. Nje ya ustar mimi nina fani yangu. Sasa kama ustar unapotea basi fani imeisha mzee. Kwa sababu kesho kutwa tunapigana tena ulingoni. Sasa ustar unapoteaje yani? Mimi wananchi wa Tanzania wametoka kunipenda kwa sababu ngumi nimegeuza kama vile mziki. Ngumi na furaha nayo. Bondia akipigwa ananuna kaka. Mimi nikiwa nje ndani ya ulingo kama niko nje ya ulingo, nikiwa nje ya ulingo kama niko ndani ya ulingo. Ni bondia pekee duniani, sio Tanzania. Duniani ni bondia pekee nilokuwa sina mikausho mikali. Kwanza sijui kununa, ni bondia ambayo wa kigeni sana. Nikishuka mtaani kama niko ulingoni nashangiliwa na watu wote, simama tupige picha, mimi napiga picha. Brand yangu mimi haifanani mzee. Kwa sababu wanasema hivi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na Mungu akitaka kukupa kuandikia barua. Ndio Mandonga Mtukazi kapata fursa hiyo ya kuitumia katika taifa la Tanzania. Duniani hamna star aliyopigwa akawa maarufu. Hajaitokea hiyo.
Hii ni special.
Mandonga, ni yako ya kuwa na msafara wa gari ngapi? Sasa hivi tuna gari mbili ambayo pia ulipewa na Dick Sound na nyingine ambayo Subaru umesema ulipewa muda sio mrefu. Nia yako kabisa kuwa na msafara wa gari ngapi ambazo zitakuwa zinaongoza zimeandikwa Mandonga?
Yaani hapa ninapoongea Nadia nimeipaki mzee Omboi. Sawa bwana. Hapa chuma iko nyuma hapo, Subaru imeingia cutting master hapa. Nimekuja cutting master baba shop kufanya mambo yangu ya unyama. Ya uvi bwana, kutoa dongo la Kinyamwezi, yani kuweka mambo ya scrub sura sawa. Ni bondia pekee anaokula bata mzee na enjoy Tanzania. Kwa sababu hamna bondia anaingia scrub.
Bondia pekee anayekuja kunyoa Cutting Master.
Ya.
Hakuna bondia ashakuja kunyoa Cutting Master ila Mandonga.
Ushanielewa bwana? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Uko vizuri.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu fursa yake anavyoipanga. Akipanga niwe na magari 100 yatakuja. Akipanga niwe na magorofa 3 yatakuja. Akipanga umaarufu unakwisha. Kashapanga hiyo baba ipanguki. Kwa hiyo mimi sijaenda kupigana kwa sababu ya kusema natafuta rekodi, natafuta umaarufu. Bwana, mimi naenda kupigana natafuta hela tu. Nipate hela, mkono uende kinywani, niweze kuheshimika Mandonga nimeshiba. Lakini Mungu kaleta vitu vingi. Mara napata rekodi, naona rekodi zinaingia kwa bidii. Sasa hivi mabondia wa Tanzania wanaanza kutafakari. Bwana Mandonga anapigana kumbe anatafuta rekodi.
Kutoka Kenya kuja Tanzania umri wangu umepungua kutoka miaka 43 sasa na miaka 26 kaka. Wewe angalia brand yangu nazidi kurudi utotoni yani.
Na Cutting Master tumekuja tunakufanya
Nimekuja Cutting Master ndio mambo yanazidi kuharibika yani.
Umeshuka mingapi?
Wakati wote nafikia miaka 25. Na ukija kusikia Mandonga na miaka 22 usisuke, kwa sababu Barber Shop Cutting Master inamhudumia Mandonga bila tatizo. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kuona mbambamba ya kukatiza katiza kona kila wapi.
Sheria.
Umetoka 40 ngapi mpaka ngapi?
Bwana nimetoka 43 mpaka miaka 26. Na hapa niko Cutting Master nimeshuka umri wa mwaka mmoja na miaka 25.
Kwa hiyo sasa una miaka 25.
Yaani 25 mzee hiyo.
Wewe uone Imepita hiyo, imepita hiyo.
Na miaka 25 angalia. Si umeona kisura changu kwanza?
Hicho.
Mabondia wa Tanzania wanapata shida kiasi kikubwa sana kwa Mandonga Mtukazi. Bwana nimesema hivi, Mungu akiamua kuchapa na bakola yake, hakuna anaweza kuipangua. Mandonga Mtukazi ndio habari ya mjini. Mandonga wanakwambia hivi, kazi yani kazi ni kipimo cha utu. Mandonga kitambulisho cha taifa la Tanzania.
No way.
Yeah.
Mandonga, rate yako ukiangalia wewe ili kupanda ulingoni, akija labda promoter kutoka nje au hapa hapa Tanzania, nataka Mandonga nikafanya naye kazi. Rate yako ni
Oh bwana, ndio kama nilivyorudia mara ya kwanza. Wengi wamenitafuta hawawezi kujua Mandonga ana akaunti ya shingapi benki, Mandonga anakula shingapi, Mandonga analala wapi. Hivyo vitu watafeli kwa sababu Mandonga anapokaa na promoter kuongea naye biashara, ndio tumekaa wawili kama hivi na Cutting Master, tumeyajenga ya kwetu. Leo ya Cutting Master anakuja kuianika kwenye habari hizi, inakuwaje? Kwa hiyo natafuta vichomi vilivyokosa sababu. Bwana, mimi sina milioni 100 wala sina milioni 8.
watakuloga.
Mimi nina hela kula ugali tu. Wasio kanitoa roho akajua imeisha hiyo. Hamna tena kitu kingine.
Sawa. Kuna bondia yoyote ambao unataka kupigana nao sasa hivi? Na je, unasema kuna pambano linakuja mbele. Ushaliandalia jina lake, jina la ngumi?
Ili pambano linakuja sasa hivi bwana, habari ya mjini hiyo ndugu yangu. Hilo linaitwa la kigeni na imezaliwa hiyo ngumi juzi tu hapo. Yaani tukuamkia jana ndio ngumi hiyo imezaliwa. Hiyo inaitwa Mostung Kantangaze. Ukipigwa lazima ukatangaze. Usipotangaza unakufa au unapata maradhi yasiyotibika. Yeah.
Inaitwa
Mostung Kantangaze. Hiyo ndio ngumi mpya.
Ukipigwa
Nimekwambiaje, hii inaitwa Mostung Kantangaze. Bwana, usipotangaza una matatizo makali yanakukuta. Iza ufe ila upigwe au upigwe upate maradhi ambayo yasiyotibika. Bwana, maradhi yasiyotibika uje ni hatari mzee.
hatari.
hatari.
Tiba yake ni kifo. Kwa hiyo kaa ukijua Mo Strong kantangaze, ukitoka lazima ukatangaze. Chap. Bwana, ile bwana nimekutana na ngumi ya Mandonga sio poa. Ile Mo Strong. Bwana, ile hatari mzee.
Inatokea wapi mpaka hapa?
Bakteria imeua kila kitu. Ya, hiyo ngumi ni hatari mzee, na utazidi kuisikia katika historia yake, katika promo yake na katika brand yake, utaendelea kuisikia, itakuja na vingi chachu yake vya kurembesha Mo Strong kantangaze. Bwana, ndio hiyo.